Askari wa Jeshi la Polisi mkoani Manyara anayeishi katika mkoa wa Kilimanjaro, Patrick Kimaro, amejijengea kaburi lake kwa madai ya kutaka kuepuka kuwapa ndugu zake gharama za kujenga kaburi hilo endapo muda wowote ataondoka hapa duniani.
Wazo la kuamua kujenga kaburi ni wazo langu binafsi. Niliamua mwenyewe, sikujashurutishwa au kulazimishwa na mtu yoyote.
Patrick anayeishi katika kata ya Masama Kati wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, kati ya mengi ambayo ametueleza ni kuwa licha ya familia yake kushtushwa na jambo hilo, idadi kubwa ya watu ambao huwa wanakuja kumsalimia kipindi cha likizo kimepungua maradufu kutokana na hali ya sintofahamu ya uandaaji wa kaburi hilo. Aidha, ametueleza kuwa anao mpango wa kununua jeneza na kulihifadhi katika moja ya vyumba vyake ambavyo awali alitarajia kuzikwa humo, lakini baadaye alihofia huenda familia yake itaikimbia nyumba hiyo.
Mimi naitwa Patrick Matthew Kimaro, jina maarufu naitwa Saba Sita. Lakini pia wazo la kuamua kujenga kaburi ni wazo langu binafsi. Niliamua mwenyewe, sikujashurutishwa au kulazimishwa na mtu yoyote. Ni wazo langu mwenyewe, lakini imetokana na changamoto za maisha ambazo kama binadamu tunapitia. Lakini pia nimeangalia, mimi ni Mkristo, maandiko yanasemaje umri wa kuishi binadamu aliyezaliwa na mwanamke miaka 70, na maandiko hayo yanasema kwamba miaka 80 kama una nguvu. Lakini pia umri wangu sasa nakaribia miaka 60. Nikaona pamoja na maandalizi haya yatafanya pia familia yangu, watoto wangu, mke wangu na wengine ambao wadogo zangu na familia kwa ujumla, watu wanaonizunguka, marafiki, kuwapunguzia pia mzigo wa au kutokuwa tegemezi wakati ambapo nitakuwa nimefariki hata ghafla, hata kama kwa sababu kifo kipo na ni lazima. Nikaona kuna umuhimu wa kufanya maandalizi hayo, nikaamua kujenga kaburi langu peke yangu.
Familia wanasemaje sasa kuhusiana na hili ambalo umelifanya?
Mapokeo ya familia mwanzoni yalikuwa magumu, na nikiri tu kwamba hata sasa bado hawajakaa vizuri sana kama ambavyo tunaishi siku zote. Hapana. Familia hasa walio karibu sana na mimi ni mke wangu na watoto, lakini pia hata wadogo zangu, japo wamelipokea hili jambo na kwamba halitabadilika kwa sababu ile kaburi limeshajengwa na bahati nzuri sana liko ndani ya fence ya nyumbani kwangu. Hapa tunapoishi, ukiingia getini tu unakutana nalo. Kwa hiyo sio rahisi kulihamisha kwenda kuliweka mahali pengine. Hali hiyo kwao inauia ngumu kwanza kupokea kwamba ni kweli brother au kaka anafanya hivyo au mume anafanya hivyo, lakini ninaamini jinsi siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu nia yangu ni njema, hakuna kulazimishwa, sina matatizo ya kiafya wala tatizo lolote. Nimeamua jinsi muda unavyozidi kwenda, wao pamoja na Watanzania na ndugu wengine pia watafahamu hili jambo kwamba ni la kawaida. Fundi anayejenga hapa yuko hapa hapa, mmemkuta anaendelea. Hata yeye mwanzoni nilipomwambia tofauti na anavyojenga nyumba yangu, sasa anajenga kaburi, ile jambo lilimshangaza kidogo. Lakini kama kazi yake ni fundi na atakachofanya mradi akijavunja sheria za nchi atatekeleza kwa sababu inamlipa. Kwa hiyo alilipokea, hata yeye alilipokea kwa roho upande wakati huo, ni rafiki yangu, ni ndugu yangu pia. Baadaye akazoea, alipoanza kazi nikaona kuanzia mchoro anakwenda vizuri mpaka mwanzo, mpaka tumefikia hatua hii ya sasa. Yeye na yeye ameshaona ni kawaida kabisa, na pengine kufuatia kujenga kaburi hili atakuwa anaanza kupata kazi nyingine pengine nzuri zaidi ya hizi pia.
Okay, kwa upande wa wafanyakazi wenzako wanalizungumzaje swala hili hasa?
Wafanyakazi wenzangu, maofisa na askari wa vyeo vyote ni kama Watanzania wengine tu, kwamba wako wanaoelewa sasa, kwa sababu mimi nimejaribu kuwafafanulia na kuwaeleza dhamira yangu, na wapo wanaonifahamu vizuri, tunafanya kazi kwa pamoja kabisa, kwamba hapa hakuna shinikizo au sababu yoyote ya ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo wamejaribu kunielewa, lakini kimsingi kama unavyofahamu, mapokeo ya jambo mtu anaweza kupokea hasi. Kwa hiyo wako watu ambao mpaka tunavyozungumza hapa bado hawajanielewa. Kwanza hawaamini kwamba ni kweli, na ndio maana inaonyesha kwamba hata flow ya watu wageni kuja nyumbani kwangu sasa imekuwa tofauti na ambavyo ninakuja miaka yote mapumziko kama sasa ya likizo. Sasa watu wanakuja kiuoga uoga, lakini pia kinachowaleta watu sasa ni kuja kushangaa kaburi. Ni mara chache sana kwa Watanzania kusikia mtu anajenga kaburi lake akiwa hai na pengine haumwi au hakuna jambo lolote linalomkwaza. Naliweka kwenye hali ya kawaida kabisa. Kwa hiyo mapokeo Tunaweza kusema 50 kwa 50, kwamba si mazuri sana, lakini pia muda unavyozidi kwenda mimi naamini tena kwa kasi kubwa kwamba litakuwa jambo la kawaida.
Okay, umesema kuna baadhi ya watu ambao sasa hivi wamesita kuja kukusalimia. Labda yani wanahisi nini unavyowatazama au unavyohisi wewe?
Na bahati mbaya au nzuri niseme, sio kwamba watu wanasita sana, isipokuwa watu wana mashaka mashaka.
Mashaka ya nini?
Watu wanaweza kufikiri kwamba haya maamuzi ya huyu bwana yamepelekewa na nini. Wengine wanahisi kwamba labda kuna jambo limempata, kwa hiyo baada ya kaburi anaweza akaamua kusitisha maisha yake mwenyewe, au kuna jambo lolote ambalo si la kawaida, kwa sababu si jambo ambalo limezoeleka kwenye jamii yetu, hususan ukoo wangu na watu wengine wanaonizunguka. Kwa hiyo mimi kazi ninayofanya sasa ni kutafuta namna sahihi, ikiwemo kutumia waandishi wa habari pia kuonyesha Watanzania na ndugu zangu wote kwamba ni jambo la kawaida la hiari na ambalo halina shinikizo la upande wowote.
Kwa nini umeamua kujenga wakati huu na sio wakati mwingine?
Nilifanya hivi kwa sababu ya sababu kama mbili tatu. Lakini moja, mimi ni Mkristo na nimejaribu nakaa sana na wachungaji, watumishi wengine wa kanisa, napenda kusoma Bible, ninaelewa maandiko anasema umri wa kuishi pia miaka 70, lakini miaka 80 kama una nguvu. Sasa hivi na miaka 60 kasoro 59 na kwenda 60 sasa. Najiuliza hapa kwa maandiko namdai Mungu 10. Lakini pia kama Mungu ataamua kuniongezea ile ya 80 ya kama nina nguvu, si zaidi ya 20 tena kutoka sasa. Lakini muda ambao nimeshaishi huku duniani ni mkubwa kuliko ambao nitaishi tena kwa sasa. Hata iweje, ninaamini hata Mungu akiniongezea umri mrefu wa kuishi, hata sihitaji pia uwe wa mateso. Namuomba Mungu aniweke kwenye hali nzuri, niwe na kumbukumbu nzuri. Lakini nimeamua kufanya kufikia maamuzi haya baada ya kuona pia changamoto za maisha. Nimeangalia maziko ya wazazi wangu wote wawili walio fariki kwenye miaka 95 na 96, baba na mama tofauti yao ni miezi 6 tu. Mimi ni first born nyumbani. Hadha tuliopata wakati wa kutayarisha maziko yao, japokuwa ni ya siku moja tu na ya pili, lakini changamoto zile za namna ya kutayarisha yale mazishi kwa wakati huo zimekuja kunipa ufahamu sasa kuna umuhimu wa kujitayarisha mwenyewe na pengine kupunguza hizo adha kwa familia. Kwa hiyo nina maana njema kabisa, maana yangu ni njema kabisa na kwamba silazimishi watu waige, lakini kama ni hali ambayo haiathiri familia, lakini pia si kosa la jinai, havunji sheria za nchi, watu wakiiga sio mbaya kujiwekea utaratibu wa jambo lako, kwa sababu mbona Watanzania tunaandaa sherehe ya harusi, tunaandaa masherehe ya mahafali, tunatenga bajeti yetu kwa sababu ya jambo ambalo unategemea kulifanya mwaka kesho. Sasa ile halina za mwaka kesho, haiwezekana hata nimejenga tu ukakuta ni kesho kutwa tu, kwa sababu ratiba ya kufa Mungu ndo anaipanga. Na kama Mungu anapanga ni kitu ambacho ni kitendawili kimefungwa, binadamu hatujaonyeshwa. Ni vema hilo ndio ambalo linaweza likaona umuhimu wa kujiandaa mapema kuliko la harusi. Harusi unapanga na tarehe na muda na saa ya kwenda kanisani. Hili la kifo halina muda wala saa. Kama ndivyo basi, hili ndio la muhimu. Mimi nimeona ndio la muhimu kujipanga nalo zaidi, na yale mambo ambayo naamini ni makubwa. Hata familia ije ishughulike na mambo madogo madogo tu, na pengine pamoja na kuwa kifo au msiba ni huzuni, mimi nitataka familia yangu ione kama ni sherehe, japo itakuwa na huzuni ndani yake, sio ile walie wajipige pige chini, kwa sababu mimi nimeshaeleza kuna utaratibu huo, na nataka niaminishe familia kwamba huu utaratibu upo. Kwa hiyo mimi nauweka tayari, kwa sababu ninaamini kwa umri nilionao tunakoelekea ndiko huko kwenye kufa.
Okay, pengine una mpango wa kuandalia labda pengine kama ni mama na yeye kaburi lake kama ambavyo umeandaa la kwako, ama unatarajia nini hasa mara baada ya kuandaa hili la kwako?
Kimsingi hata utaratibu wetu wa dini ya Kristo, ndoa ni mfungo na ina taratibu zake. Wanasema kitakachoachanisha ni kifo. Kama hali iko hivyo, kitakachotuachanisha ni kifo, hatutakufa pamoja. Na kama hatutakufa pamoja, Mke wangu akitokea kuniambia na mimi naomba unijengee la kwangu, nitaanza kesho. Akisema kwa hiari yake nimjengee, kwa sababu ana haki kitaratibu kuamua atakufaje, atazikwaje, atazikwa wapi. Hayo ni mambo ambayo anaweza kufanya. Asichokiweza ni kwamba atakufa lini, atakufaje na atafia wapi. Lakini kama ni hapa nyumbani, hata afie popote, akiniambia mume wangu naomba nitayarishie na mimi naanza asubuhi, mimi sioni shida kubwa, hata familia. Na anaweza kaamua baadaye kwamba eneo hili liwe la maziko tu. Sisi tuko wachache pia, hata wengine ambao watataka waziko watazikwa tu. Kwa hiyo mimi hilo la kuamua nimjengee mke liko kwenye maamuzi yake yeye. Kwa mfano sasa hivi ninachoamini ni kwamba kama hili tu hataki hata kuliona, bado anajisikia vibaya, la yeye mwenyewe atakubali? Hawezi kubali. Lakini kama muda unavyozidi kwenda ataona hapana, mimi na mimi wangu nitayarishie, nitafanya hivyo.
Okay, kauli gani ya mama ambayo amekuambia ambayo pengine uliifikiria sana wakati wa kujenga ili kaburi?
Awali kabisa nilipotaka kufanya hili jambo niliwahi kumwambia mke wangu, na mapokeo yake niliona mapema kwamba kwanza alikunja ndita, akaonyesha mshangao. Kwa hiyo kazi yangu kubwa ikawa ni kuhakikisha kabisa ninamridhisha na ili aanze kuzoea hiyo hali kwamba mimi nitategemea kujenga kaburi langu. Wakati namwambia niko mzima wa afya, mimi si mlevi, useme nilikuwa nimekunywa pombe, na kile nilichomwambia ndicho hichi ambacho kimekuja kutokea. Asichoamini kweli kwamba mume wangu alikuwa anazungumza 100% na ametekeleza. Kwa hiyo sasa ni ukweli kwamba bado halijamuingia akilini sana. Hata watoto. Nilikuwa naongea na mtoto wangu Tunda, ameniandikia message moja kwamba baba, kwa nini umeamua kufanya hivi, au kuna kitu ambacho kimekusukuma, umeona vibaya labda afya? Nikamwambia hapana. Bahati nzuri watoto wananijua kwamba mimi bado niko ngangari tu na Mungu amenijalia afya nzuri, niko vizuri tu.
Mbali na maandalizi haya ya kujichimbia kaburi, unategemea kufanya maandalizi mengine au tayari kuna maandalizi mengine yanaendelea yanaenda sambamba na uchimbaji huu wa kaburi?
Hili nililiona nianze nalo, lakini mtazamo wa mbele sambamba na kaburi, ninajua kaburi ni nyumba na ni utaratibu tu kwamba ili binadamu aweze kufika huko tunakoamini kuna ni kwa Mungu, lazima apitie kaburi. Kwa sisi wa Kristo na sio wa Kristo tu, madhehebu yote utaratibu wa kuzikana ndio huu hapa. Ninategemea kama Mungu atanipa uhai, na nafikiri Mungu atanipa, Mungu ananipenda tu. Mungu ana majeshi na mimi ni askari, kuendelea kufanya mambo makubwa zaidi ya haya yanayokwenda sambamba na kaburi. Kwa mfano kaburi linahitaji jeneza, kwa maana ya sanduku, si wa Kristo tunaita. Nimesema hilo la jeneza nitali au sanduku nitalifanya baadaye kwa jinsi nitakavyoona, kwa sababu kila siku kukicha masanduku haya kuzikia yanabadilika. Hata ile miaka 10 iliyopita aliyozikiwa baba yangu, miaka 15 20 iliyopita sio la sasa. Sasa hivi yako ambayo ni modern, ni mazuri zaidi kwa jinsi na mtu anaweza kuchagua nizikwe la namna gani. Wakati huo mwingine tunakoenda unaweza kukuta tairi sanduku hata lina tairi. Kwa hiyo ile nimeamua liko kwenye akili yangu kutayarisha. Na nikishalitayarisha nikilileta nyumbani litakuwa ndani kwangu moja ya vyumba vyangu. Na wakati naanza huu mpango, labda nikuambie mwandishi, mimi nyumba hii ya kwangu unayoiona si ndogo sana, ni kubwa kidogo. Nilitafuta ushauri wa watu na watu wakawa wanashangaa sana. Nilitaka mimi kaburi langu liwe ndani ya nyumba yangu, moja ya vyumba nyumba yangu ina vyumba 6. Moja iwe ndio chumba chenye kaburi. Lakini nikaona kwamba nitazidi kuweka hili jambo liwe zito, kwa sababu yawezekana sasa hiyo nyumba hata watoto wasiingie, hata wajukuu wasiingie. Na ndio maana unaona nilikuwa ni kwa nini siweke kwenye kahawa mita kama 50 au 100 kutoka hapa ambako pia kuna baba yangu na mama yangu wamelala pale. Nikasema hapana, sasa hili la kuweka ndani ya chumba kimoja kati ya vyumba 6 linaweza kuleta simanzi zaidi. Ndio maana nikaamua kulijenga au kulitayarisha ndani ya fence ya nyumba hii kwenye ile eneo. Utaona tu kwamba ukifungua geti kubwa la nyumba hiyo utakutana na kaburi upande wa kulia. Hilo nalo bado linaleta sintofahamu, lakini naamini kwa kuwa haliko ndani kama nilivyokuwa nimefikiria awali, ni litazoeleka. Hili la jeneza litakapokuwa tayari, mtajaribu kuiaminisha familia, kwa sababu watakuwa wameshazoea kaburi, hawatashangaa pia kuona sanduku.
Utachukua sanduku au ama jeneza lako utakaa nalo chumbani kwako.
Nitaliweka moja ya vyumba vyangu, na ninaamini kama Mungu atanipa nguvu ya kutosha nitatengeneza jeneza zuri tu.
Kiimani umejiandaje katika kuondoka hapa duniani?
Mimi nachoamini, Mungu anapoamua kumsamehe mtu makosa, aangalie ulifanya mangapi.
Kwamba wewe ni mtenda dhambi sana.
Mimi si naamini kibinadamu si mwema, si mwema sana. Na mimi naweza nikaamini kwamba si mtenda dhambi, lakini Mungu ndiye anaweza kujua. Kuna mambo ambayo yawezekana nimeshatenda ya kumpendeza Mungu. Yawezekana kwenye dunia hii kwamba tuna changamoto nyingi tunakutana nazo kazini, sehemu nyingine, kukoseana kupo. Kukoseana, wanapomkosea binadamu wamemkosea Mungu. Zile amri 10 za Mungu ziko 10, ni nyingi pia. Unawezekana kati ya hizo amri kuna nyingine ambazo umeshakosea. Lakini pia ninachoamini kwamba wakati wa kuomba msamaha, sisi Wakristo pia tunaungama. Maandalizi haya sina maana kwamba nitakapozikwa nitakuwa mwema sana, hapana. Lakini naamini muda ambao nimebakiza ili nifike mwisho wangu ni muda ambao pia naweza nikautumia vizuri katika kumuomba Mungu toba, toba ya kweli. Sina maana kwamba nitataka niwe mchungaji baada ya kustaafu, hapana. Lakini naamini naweza nikamtumikia Mungu kwa nafasi hii pia iliyobakia, na pengine katika watu ambao wataenda kurithi ufalme wa mbinguni watakapokuwa wamehesabiwa, sione ajabu na mimi kuwepo. Kama unafahamu, hata kazi ninayofanya mimi ni askari polisi, lakini Mungu pia ana majeshi. Naamini hakuna uwezekano, yapo maisha baada ya kufa, yapo maisha baada ya kufa. Tena tunachoamini sisi Wakristo na hata madhehebu mengine, yapo maisha mazuri kuliko sasa. Pengine hapa duniani mahali pa kupita kuna adha nyingi, kuna matatizo mengi, shetani naye ana nafasi yake, anazunguka na sisi. Lakini kule mbinguni kuna maisha mazuri zaidi ya hapo. Kwa hiyo ipo nafasi hata kama ni ndogo sana ya mimi kuomba Mungu niwe miongoni mwa watu ambao pia wataurithi ufalme huo. Nitakuwa miongoni mwa wale watu ambao watachaguliwa kukaa karibu na Mungu. Watu wangu wa dini, watumishi wa dini wa madhehebu tofauti hawashangai hii hali, na hasa ambao wamekwenda deep na neno la Mungu hawashangai, wanafahamu hili jambo lipo, na hili jambo watu wanaweza kulielezea tofauti, lakini ukikutana na watu wa dini waliomeza dini vizuri wa madhehebu yote, watakwambia kufanya maandalizi haya yana umuhimu wake.
Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.